Wengi wetu tunafahamu kuhusu ajali iliyotokea kwenye mkoa wa Kagera na kusababisha magari 6 kuwaka moto, yakiwemo malori ya mizigo kwenye mpaka wa Rwanda na Tanzania. Taarifa za kuthibitisha ni kwamba magari 6 yaliyoteketea kwa moto, manne yalikuwa yakimilikiwa na kampuni ya Said Salim Bakhresa. Msemaji wa kampuni hiyo Hussein Sufiani amethibitisha kwamba hasara ya kupoteza magari hayo ni bilioni 1.5 za Kitanzania.
Gari lilipopata ile ajali likagonga moja ya magari yetu ambayo yalikuwa yamepaki katika lile eneo la customs pale boda. Kwa hiyo ile gari ikawaka moto na kwa sababu yalikuwa yamepangana ikasababisha moto pia ukasambaa. Kuna magari yetu mengine matano yalikuwepo pale. Kwa bahati nzuri magari manne yamewaka na kuharibika kabisa na mzigo uliokuwepo, lakini gari moja walifanikiwa kulitoa na moto ukazimwa pembeni ya eneo hilo. Ya magari kwa haraka haraka ni yana thamani ya kama dola 600,000 hivi, na ukiweka na mzigo uliokuwepo basi ni takriban dola 700,000 mpaka dola 750,000.
Kamanda wa polisi mkoani humo Agostino Olomi amesema aliyefariki dunia ni mmoja ambaye ni dereva wa gari Abdallah Salim mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Dar es Salaam.
Ni kwamba hii gari namba P251 CMY pamoja na tela lake T57 aina Scania, mali ya Lake Oil, ikiwa inatoka Tanzania kuelekea Rusumo. Gari hiyo ilipoteza mwelekeo na hatimaye kuyagonga magari ambayo yalikuwa yamepaki hapa na kusababisha hilo gari kuungua na mengine matano yaliyokuwa pembeni yake kuungua na kuteketea kabisa kwa moto, likiwepo trekta moja lilikuwa limepaki hapo pembeni. Tumeshirikiana na wenzetu wa kutoka Rwanda ambao tunashirikiana nao kwa pamoja. Ni mmoja tu amejeruhiwa ambaye anaitwa Haji Mohamed, ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa Dar es Salaam, na huyu marehemu anaitwa Abdalla Salim, ana umri wa miaka 37, naye ni mkazi wa Dar es Salaam.
Mimi ni Dula TZA.